Ni Julai 17 mwaka 2018. Habari ya asubuhi Tanzania, ni matumaini yangu mzima mwenye afya njema kabisa. Karibu, hii ni Daily News Digital na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu tuzifahamu habari zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za kwanza na za nyuma za magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Leo ikiwa ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuziangalia habari hizi, ni kutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno chima chima. Maana ya neno chimachima ni chupa chupa kama kinda la ndege lifanyavyo lianzapo kujifunza kuruka. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu tena naanza na gazeti la Daily News. Gazeti hili limesheheni habari mbalimbali. Habari kubwa kwenye gazeti hili kwa siku ya leo ni juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa na mamlaka ya mapato nchini TRA kuboresha ukusanyaji mapato nchini zimeendelea kuzaa matunda, kwani taarifa iliyotolewa hapo jana na mamlaka hiyo inaonyesha mapato yameongezeka kutoka trilioni 14.4 kwa mwaka wa fedha 2016/17 hadi kufikia trilioni 15.5 kwa mwaka wa fedha 2017/18. Hiyo ni habari njema kabisa, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Daily News kusoma undani wake. Habari nyingine ni vyama sita vilivyopigania uhuru kusini mwa Afrika vimesema kuwa chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere ambacho jiwe lake la msingi liliwekwa jana mjini Kibaha kitasaidia kuandaa viongozi wa baadaye na kusaidia juhudi za kujenga uchumi wa nchi hizo husika. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima nchini TIRA imetangaza viwango elekezi vya ada za bima kwa huduma na mali mbalimbali. Hiyo ni habari ambayo pia unaweza ukasoma kwa undani kabisa viwango hivi elekezi ukipata nakala ya gazeti la Daily News. Na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imemkamata mfanyabiashara kwa jaribio lake la kumhonga kiasi cha dola 40,000 waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi. Je, mfanyabiashara huyo ni nani na kwa nini alitaka kumhonga waziri? Undani wake huko kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Tuangalie ukurasa wa michezo wa gazeti hili. Pia umesheheni habari mbalimbali za michezo, habari kubwa ikiwa ni Yanga yaifuata Gor Mahia Kenya bila nyota wake kibao, Kamusoko, Yondani, Ngasa, Feitoto pamoja na Hassan Kesi. Hiyo ni habari kubwa kabisa ya michezo kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni Simba kuweka kambi Uturuki, yaondoka Ijumaa, kocha wake mpya Mbelgiji kujiunga na wachezaji huko huko. Hii ni habari nyingine pia ambao undani wake uko kwenye gazeti hili la Daily News. Bodi ya utalii na Miss Journalism wasaini mkataba wa kukuza utalii mbuga ya Selous. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Daily News. Na Lions yapata ushindi wa pili mashindano ya cricket ya GP jijini Dar es Salaam. Ni habari nyingine pia ambayo unaweza ukapata undani wake ukipata nakala ya gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, gazeti hili pia lina habari moto moto kabisa. Moja kati ya habari hizo ni JPM azindua chuo pekee Afrika kupika viongozi. Ni habari kubwa ya gazeti hili kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni ATCL yatabiriwa makubwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni habari nyingine pia ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. TRA yakusanya trilioni 15.5 ni habari ambayo pia tumeiona kwenye gazeti la Daily News ikiwa ni moja kati ya habari kubwa kabisa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU yanasa mwekezaji kwa kumpa hongo Waziri Lukuvi. Pia habari hii imetokea kwenye gazeti la Daily News na ni moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Mwanza kitovu maonyesho ya biashara Afrika Mashariki. Pia ni habari nyingine kwenye gazeti hili la HabariLeo ambao ni toleo maalumu la Afrika Mashariki. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani pia umesheheni habari mbalimbali. Habari kubwa ikiwa ni Yanga Gor Mahia kufa na mtu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma. Simba ijayo itakuwa balaa, haya yamesemwa na Jumaa. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma wa HabariLeo. Kenya mabingwa mbio za dunia.
Pia unaweza ukapata kusoma habari hii ukipata nakala ya gazeti hili. Na kwenda kuwanyosha wazungu, hayo yamesemwa na Chilunda, iko kwenye ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Na hukumu kesi ya Wema Sepetu Julai 20 ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya kusoma mengi zaidi yaliyoandikwa humu kuanzia kwenye kurasa zake za mbele na za nyuma na kurasa zake za ndani kwa siku ya leo. Mpaka hapo tumefikia mwisho uchambuzi wa magazeti. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Endelea kukaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital ili upate ujumbe ambao utakujulisha kwamba tumeweka video mpya kwenye channel yetu hiyo. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News kwa habari motomoto kwa saa 24 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.